Mnamo mwaka 1933 watu walikuwa wakiishi hapa kwenye maeneo haya ya Kipembawe, na katika kuishi kwao walikuwa na watoto, familia, kila mtu alikuwa na familia yake. Kwa wale watoto walikuwa wamelizunguka hili jiwe, ile jamii ilikuwa imelizunguka hili jiwe, walikuwa wakiishi kule pande zote nne, walikuwa wanaishi wananchi. Na walipogundua kwamba kwenye jiwe hili kuna pango kubwa, kwa hiyo watoto walipendezwa kuja kucheza kwenye pango hilo. Walikuwa wakiingia mle wakicheza, wakicheza, wakicheza kila siku, kila kuchwapo watoto walikuwa wanaingia kucheza pale. Sasa siku isiyokuwa na jina, watoto waliingia mle wakicheza. Walipokuwa wanaendelea kucheza, mtoto mmoja kati yao alifusa. Baada ya kufusa, ile harufu mbaya ilivyotokea, ilivyosambaa kwa wenzao, wakaanza kuulizana, jamani, nani katoa hewa chafu? Kila anayeulizwa anasema sio mimi, akimuuliza huyu sio mimi, mpaka wote walipokamilika. Lakini kati yao mmoja akatamka kwamba kwa kuwa wote hakuna aliyefusa, basi jiwe hili ndio lililofusa. Kwa hiyo walipotamka namna ile, hili jiwe lilianza kufunga mlango. Mlango ulifunga mpaka ikafikia kiasi kwamba mtu anaweza kapeleka sahani ya chakula wakapokea. Lakini kabla ya kufunga kabisa, mtoto mmoja alitoka mbio kwenda kuwaita wazazi wao kule kijijini. Alipowaita wale wazee, walipofika pale, kweli mlango ulikuwa umeshafunga. Hata ukisema kwamba mvute mtoto kuvuta, palikuwa hapawezekani. Kwa hiyo baada ya hapo sasa wakawa kila siku asubuhi wanatengeneza uji, wanawaletea watoto wao, wanapitishia pale kwenye kadirisha kale kadogo kalikobaki, wanapitisha pale, watoto wanakula chakula hivyo hivyo. Lakini baadaye likaja likafunga. Kwa hiyo watoto walifia humo kwenye jiwe. Wakaliita jina Kelimu. Kelimu ni jina lililotumika kwa lugha ya Wakimbu. Wakimbu wa maeneo haya ndio walipa jina hilo la Kelimu. Na baada ya hapo sasa ikaonekana jamii ambayo imeizunguka hili jiwe walihifadhi liweze kutunzwa, pasiwepo kuharibiwa, miti hapa juu isikatwekatwe wala kufanya jambo lolote. Ndio maana mpaka sasa hivi pako safi, ila walioharibu ni hao wavamiaji Wasukuma waliohamia hapa, wakaja wakafyeka maeneo, wakafyeka miti. Kwa hiyo hata ukiwa barabarani jiwe linaonekana peupe, lakini zamani ilikuwa lionekani kwa urahisi namna hii, mpaka uonyeshwe, uletwe mpaka hapo ndio ulione jiwe. Kwa hiyo baada ya hapo sasa, ilipoingilia kati Wizara ya Maliasili kwamba msitu uhifadhiwe, basi ndio hapo pakabaki sasa panaenziwa. Sasa hivi tunalienzi jiwe hili kwamba lisije likafanyiwa shughuli zozote zile za kijamii, ila litunzwe tu, lihifadhiwe vizuri, na watu wengine wanaweza wakafika wakapata historia hiyo na kuliona kwa macho, kwamba mtu yeyote anayefika hapa kwenye jiwe ile anataka kupanda juu, manake asitamke maneno machafu, kwa mfano kama vile matusi na mambo mengine yanayofanana na hayo. Ukitamka maneno machafu ukiwa hapa juu ya mlima, inawezekana unaweza ukabaki au usionekane kabisa. Kwa hiyo inatakiwa ukishafika hapa, kwanza ulize wenyeji wakupe maelekezo. Fanya jambo lolote lililo baya, ila kama unataka kukata labda mswaki, unaweza ukakata ukaondoka nao, huo hauna matatizo. Lakini kufanya vinginevyo ni kosa. Kwa hiyo na sisi tumebaki sasa tu, akija mgeni tunamleta, tunakuja kumuonyesha, imekuwa kama kielelezo.
Sisi idara ya maliasili, jiwe hili lina muhimu sana kutokana na hiyo historia. Tunaweza tukapata watalii wengi kuja na kuangalia maajabu ya hili jiwe, kwa sababu hadi sasa kuna ushahidi, kuna vielelezo, kuna pango ambalo lipo linaonekana, ambapo hao watoto walikuwa wanacheza ndani yake. Kwa hiyo sasa watalii wanaweza wakafika na kujihakikishia na kujionea wenyewe kwa macho hiki kinachozungumzwa.
Kwa hiyo jiwe hili lina maajabu. Unapoingia tu eneo hili ni lazima kwanza uwe mtu kamili, uwe msafi, usiongee lugha chafu, lugha za matusi, kwa sababu endapo utaongea lugha, ukifika ili kuthibitisha kwamba kuna pango chini, ukigonga chini na mguu kuna sauti fulani utaisikia ya pango, kwa hiyo uwepo wa pango chini. Kwa hiyo ni ushahidi tosha kwamba eneo hili lilikuwa lina pango. Kwa hiyo tuna wahitaji wa Tanzania na wananchi wote kwa ujumla, dunia nzima, eneo hili linaweza ikawa na fursa mbalimbali za uwekezaji. Eneo ni kubwa ambapo unaweza ukawekeza katika hoteli kubwa. Pia kuna fursa nyingine ya waongoza watalii, tour guides. Nafasi hiyo ipo kubwa, kwa hiyo tunawaalika Watanzania wote kwa ujumla kufika katika eneo hili na kuwepo katika uwekezaji wa aina hiyo.
Kwa hiyo maeneo ya kihistoria kama hayo, kuna jiwe ambalo lilimeza watoto, ni historia ambazo ukija zinasisimua sana, utapelekwa, utaonyeshwa. Tumekariri kuona maeneo mengine, lakini hata huku tunao maeneo hayo. Historia hilo jiwe ni namna gani lilimeza watoto, liko wapi na leo kuna nini. Ukienda maeneo yale kuna vitu vya kujifunza. Tunatamani waje watu waje waone maajabu haya.
Wanaweza kuja kujiangalia, kuja kufika kama hapa Chunya, wakaweza kwenda kujionea pale. Lakini upo mlima ule ambao unauta mlima nini, ambao wazee walijaribu kutaka kuhamisha kule, mlima Mwene. Yeah. Nawakaribisha vile kuja kuweza kuona huo, lakini lipo lile pango moja ambapo kuna jiwe ambapo wanasemekana kuna watoto waliwahi kumezwa pale kwenye lile jiwe baada ya kubishana. Nayo tunawakaribisha. Tuna fursa nyingi tunaziandaa sasa za kiutalii ambazo tutaziandalia makala yake tuweze kuwarushia wananchi pamoja na hiyo milima pamoja na kwenye hilo jiwe ili waweze kuona. Yeah, nafikiri itawavutia sana watu kuweza kuja Chunya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.